Mimi naitwa Jaafar Sadiq bin Muhammad bin Said bin Abdullah bin Said bin Salim bin Hussein bin Salim bin Hussein bin Awad bin Abdullah bin Hussein bin Mahrus bin Ahmad al-Bid, ndio kabila yetu ni Albid, bin Abdurrahman bin Hussein bin Ali bin Muhammad bin Ahmad al-Shahir bin Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Ali Khali Qasam bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Ubaidillah bin Ahmad al-Muhajir bin Isa al-Naqib bin Muhammad Jamaluddin bin Ali al-Uraidi bin Ja'far Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin Hussein bin Ali bin Abi Talib Ama bin Hussein bin Fatimata binti Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam binti Rasulillah bin Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadr bin Kinanata bin Khuzaimah bin Mudrikata bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Adi bin Adnan. Wa hadha silkun natamat faraidahu bananu
sunnati saniya.
Sallallahu ala sayyidina
Sallallahu
Nasaba fika kwa Ismail mpaka kuna Ibrahim, lakini katika kutoka kwa Adnan mpaka kwa Ismail kuna ikhtilafu za kukosea baina baba kufanya mtoto na mtoto kufanya baba, lakini mpaka kwa Adnan hakuna mushkili wote. Hii ndio nasaba ya mzee wangu kufika kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La pili tuwapa inshallah, tumekuja hapa Manyoni tuwapa ijaza hasa, na kuna ijaza ambayo kwamba ya ama hasa ni kuwapa ijaza, na tushukuru ndugu zetu waliotoka Soa, waliotoka Kondoa, waliotoka Dodoma, waliotoka na ndugu zetu wamefuata kuanzia Nzega, na alhamdulillah wamejitolea kina Haji kina Moni, na wameamua watafuata safari yote, maana safari bado sasa tuko nusu, bado nusu nyingine. Tumeanza Kigoma moja moja kwa Kigoma, tafika paka kwenye madufu kule. Maana Kigoma kuna na madufu basi. Yaani tangia paka Dodoma, tangia paka Chemba, tangia tena paka Kondoa, tangia tena paka Manyara, kisha alafu tutarudi katika nchi yetu ya Kenya. Kwa tutashukuru kujitolea kuacha majumba yao, watoto wao, na tena wao wamejitolea kwa kweli. Watu wa Matla wamejitolea na kiasi kikubwa. Waita nikaje Matla na kulata. Mungu ajaze kheri na ndugu yetu Sheikh Hamisi kujitolea kwa gari yake, Mwenyezi Mungu amjaze kheri inshallah, na wote waliosimama na sisi. Kwa sasa tuwapa ijaza ya Simtudura ya Maulidi ya Habib al-Habshi. Tuwapa ijaza ya Simtudura, sema tumekubali ijaza.
Tumekubali.
Ijaznakum an qiraati Simtudura lilimam Habib al-Habshi. Qulu qabilna al-ijaza.
Qabilna al-ijaza.
Wa ana ajastukum. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
الرحمن الرحيم.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na mwisho kabisa, Waswahili wanasema mcheza kwao hutuzwa, mcheza kwao. Alhamdulillah, wasomaji wenye mashairi wote tumetuza, lakini mwenye hadhara kama hii hatujamtuza. Sheikh Ramadhan amefanya hafla ndio mara ya kwanza na imefaulu. Siku zote wasema ile hafla ni hadhara, si kwa sababu ya hadhara, ni leo mkusanyiko wa watu walikusanyika. Inshallah tunaomba Sheikh Ramadhan aje hapa tumtuze ile sunna ya Mtume. Mtume kwa kusoma mashairi akituza msala. Kwa mimi msala wangu nitamtuza yeye inshallah.
La ilaha illallah.
Msala iwe mkumbusho.
Allahumma salli wa sallim
Pite kwa Sheikh wa wilaya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Sheikh Ramadhan bin Baz, Mwenyezi Mungu amjaze kheri kuweza kusimamisha hafla hii kwa sababu ya mahaba ya kupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu amjaze kheri, ampe kheri za duniani na akhera inshallah. Asante, jazakumullahu khair. Asante. Afwan. Mamna.
Hapo ngamia kacheza zaliwa Maka na wa baraka mwenye azana akatokeza aljannatu ikaja nyuma ya habibi ya Muhammad